Wewe. Wewe.
Kama una pesa zangu basi niondoke.
Ukienda shauri zako ni shida zako, kwani ni zangu mimi? Saizi sina pesa.
Yaani umeniita hapo kuniharibia wakati alafu unaniambia hizi zote.
Wewe ujue sina pesa, unipee time nikutafutie pesa.
Hii ujinga yote. Hakuna time nakupatia. Na mimi maendeleo nitafanya aje maendeleo zangu?
Maendeleo ni wewe, kwani wewe ni MCA?
Wa?
Hivyo ndo unaniongelesha vibaya, si ndio?
Saizi sina pesa.
Wamezungana wenyewe.
Wa? Hey. Nilikuja kufanya nini hapa?
Sina pesa. Sina na sina na sina.
Na pipi kutoka kwa nyumba umesema tunaenda kumpea pesa yake.
Ni afadhali mninyonge basi. 2 milioni ni mingi sana kupea mtu.
Jamani. Sasa si uise basi Slay Queen wako hata tumuone angalau tumuone turidhike.
Hey, wa?
Na hapana.
Ama wewe unatakaje? Si angalau hata Slay Queen hata tumuone sisi mara moja.
Waje we mambo
Sitaki kujua Slay Queen, nataka pesa zangu ndo zimenileta hapa.
Lakini mimi nataka kuona
hakuna pesa.
Kama pesa hakuna,
Slay Queen.
Hakuna pesa.
Juu
uniambie.
Hakuna pesa.
sasa mimi nimeumia juu ya Slay Queen ndio namtaka hapa.
Itabidi tu daktari ameingilia kati. Itabidi daktari ameingilia kati
Eh.
Wacha ingilie.
bado.
Na wewe pesa zenye mlipeleka
Akitaka hata ingilie kando.
Mali.
kwa mali yako, mahari, unafaa kufanya nini?
Eh, eh. Eh, eh.
Urudishe.
Nirudishe mimi? Unajua acha niwaambie. Mali ijairudishwa kwa taarifa yenu.
Hebu wewe, mimi niko kwako. Mimi hata sitaki kusikia huyo, niko kwako. Umeniita hapo unipotezee wakati ama ni
Unataka aje?
Afadhali.
nini?
Unataka aje?
Afadhali Mungu mwenyewe.
Hebu enda kwa points.
Nataka pesa zangu, kwani ni hapo hivyo ni nini usikii?
Na mimi nimekuambia hakuna na hakuna.
Story ni ngumu.
Eish.
Kama hakuna pesa zangu basi niondoke.
Kimeumana wao kwa wenyewe jamani.
Usifanye nipande hizo na wewe na hasira na wewe. Ayo utanizoea bana.
Nataka pesa zangu.
Umenitesa hizo siku zote tena sasa unataka pesa.
Kimeumana.
Pesa gani?
Ndio hao wenyewe.
Wewe usiniletee na wewe.
Jesus is Lord.
Usiniletee bana.
Yaani pesa zangu umechukua alafu unakuja kunitusi.
Hey. Utakula ngumi.
Umeniita hapo unitusi. Umeniita hapo basi nipe pesa zangu ama niondoke.
Eh? Hakuna pesa.
Nipe pesa zangu ama niondoke.
Hapa utakula ngumi, my friend.
Nipe pesa zangu, nipe pesa zangu ama niondoke.
Hey.
Nipe pesa zangu.
Kwa hivyo unataka kujimshana na mimi?
Nipe pesa zangu.
We.
Nipe pesa zangu.
Nani?
Jamani.
We usijaribu ati unataka kumpiga.
Jamani mmeanza kupenda.
Nitapiga hii. Hii.
Jamani, si mmekuja hapa kuchukua pesa?
Hii.
Babe.
We.
Hebu babe. Babe unaenda wapi?
Wekelea mawe.
We
Babe, achana naye.
Bora kabisa. Chenzi kabisa.
Unataka kumpiga nini? Mwache.
Fuck you. Niletea hapa.
Amekuja mahali yake.
Eh.
We dada tuonane. Tuonane jamani.
Sura mbaya. Sura mbaya kama barabara za kwetu Chago.
Ni sura mbaya lakini ulimpenda vile alikuwa. Ni sura mbaya lakini ulimpenda wewe mwenyewe. Sasa umekuwa sura mbaya. Mimi mwenyewe hapa umeshanikataa. Sana amekuwa sura mbaya na ulikuwa unampenda. Tena imekuwaje?
Wewe na utanyamazia.
Siwezi nyamaza da. Mimi kwanza kitu nataka kuona Slay Queen hapa. Ndio.
Siliki ni mgeni.
Si Slay Queen mwenyewe ulipea kadi?
Wewe unamjua? Unamjua?
Mimi simjui, si wewe ndio ulitaja Slay Queen.
Kwa hivyo nyamaziana na maisha yangu. Unasikia?
Wakati tulikuwa na wewe kwa nyumba.
Wewe shughulika na maisha yako.
Sikiza nakwambia.
Saizi kwanza hata inafaa uende upaka.
Wacha kudanganya Wakenya.
Sitaki mtu saizi.
Hutaki mtu.
Eh.
Lakini wacha nikwambie kwa taarifa yako. Ni vile hutaki kuonyeshana lakini kupenda na unanipenda. Lakini kitu mimi naomba kwanza, nataka kuona Slay Queen. Hiyo tu.
Unapendezwa na nini?
Nataka kumuona juu umesema ni Slay Queen anajua kuvaa kunishinda mimi. Sababu mimi ulinipata hata mimi nilikuwa najua kuvaa, lakini saa hizi nimezeeka sana, sijui nimekuwa nyani, sijui nimekuwa nini, unamsifia Slay Queen. Sasa huyo Slay Queen wako mwenye unamsifia ndio nataka kumuona jamani.
Kwa hivyo mimi ndio nimekukula hadi ukazeeka.
Angalau na mimi. Si ndio? Wewe uone mara ya kwanza nikaekewa mapembe huku ridhika.
So mimi nakula watu wakizeeka.
Ya pili hapa tumekuwa amani, hujaridhika.
Eh?
Na bado sasa wataka kuendelea, utaki kutoa pesa ya wenyewe.
Kubwa si ni kwa raha zako, si ni wewe ulikuwa unataka?
Jamani, hivyo bado unanipenda.
Hmm?
Unasikia Wakenya?
Mwana akililia wembe si anapewa?
Oh, hivyo mimi ni mtoto nilikuwa nalilia wembe.
Ulikuwa unalia wembe na ukaipata.
Jamani nakuuliza hivi.
Kwa hivyo mimi hadi usinitishie bana.
Hivyo bado unanipenda?
Hautaniletea, unasikia?
Sasa sijakuletea nini?
Ebu niambie nini itafanya tu nikupende mzuri. Kitu ya kwanza uko na.
Eti nipende? Wakati ulinitoa kwa barabara huko unasikia eti nilikuwa na mdomo. Ulinipata mimi vile niko jamani, hata hivyo kwa barabara nilikuwa nakuangalia.
Kwa hivyo nilikubeba kama chipsi funga.
Ulinipenda vile niliko. Hivyo mimi ni chifu cha kuvua, si ndio? Hata sijui Kiswahili sijui.
Bwana yake alisema ati alikuja kukutoa kutu ukakwamilia kwake.
Eti kutu. Na wakati
In fact alikuwa chipsi funga.
mimi hivyo ni chips funga.
Alikuwa anafanya kazi ya chips.
Hapana, chipsi funga na maanisha ile unaenda chipsi mwitu, unafungia unaenda nayo.
Yaani kufungiwa chips unaenda nayo. Oh, hivyo mimi nilikuwa chips mwitu hiyo. Hivyo nilifungwa kwa karatasi kama chips, ukanibeba ukanipeleka kwa nyumba.
Chipsi funga.
Wewe msenzi ni? Ni kama hujui chenye unaongea wewe. Yeah? Hebu kwanza niletee Slay Queen nimuone.
Na mbona ulienda ukalipa mpaka mahali sasa ndio unakuja kumuona yeye ni chips funga?
Muulize. Ndio huyu hapa. Ndio na bahati mbaya nini?
Ilikuwa kibahati mbaya, Ile kerere mtoto akapatikana.
Hapo hakuna chapati.
So si eti niye nilipia mahari, ni mtoto nilipia.
So you guys, you're together because of money. And because of mtoto.
Not.
Hiyo ndio inafanya.
Si unaona bado ananipenda?
Si ati mtu baada ananipenda na mimi nampenda vile ako hivyo hivyo, mimi nampenda vile ako hivyo. Hata ule akimng'ang'ania mimi bado nampenda. Mimi bado nakupenda juu hakuna kwenye nitaenda, nitakuacha, mtabaki na nani? Bibi mkubwa ameshakataa, utanipeleka. Ona sasa mmeshafuruga napo. Na saa hii mko na nani? Mko na mimi hapa.
Ile kitu nafaa ujue wanawake wajeisha, unasikia?
Hawajaisha.
Yeah.
Yule mkubwa si ameenda.
Ni sawa, ni sawa, lakini sasa sikiza, sikiza.
Mmebaki na nani? Nakuuliza mmebaki na nani? Wacha kwanza nikae.
Kaa chini nikwambie.
Hata nasikia kuanguka.
Nataka unisikilize.
Hata nasikia kisuzi kwanza.
Nataka unisikilize.
Nakusikiliza vizuri lakini Slay Queen lazima umlete hapa.
Huyo naye, huyo utangoja.
Bila nitaongoja.
Utangoja hadi ile siku Yesu atarudi. Hata Yesu akirudi unaweza kosa kumuona.
Na umwambie asionekane mahali popote.
Hata ufanye nini? Hata uende Kisii, uende Uganda.
Unajua tuko na namba yake.
Kitu yenye umesahau kitu.
Hata hiyo namba yake uwe nayo, haitakusaidia mami.
Haitamsaidia. Wewe unajua kitu yenye
Because already anajua kile kitu inaendelea, unaona?
unajua ya Mungu ya kuku ni mayai, lakini ya Mungu ni
Ya Mungu ni mengi, ya mwanaume ni makangari.
okay. Hapo sasa unasema hapo sasa.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unamaanisha gani?
Ninamaanisha gani? Utajua chenye nimemaanisha.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Acha nikuje.
Wewe uko wapi?
Mimi niko wapi? Si mimi niko hapa na wewe.
Wewe ni mayai ama kuku ama Mungu?
Hebu kwanza nisonge karibu ndio nisikie chenye unasema. Ah, niambie nisikize. Nisikize hapo.
Sasa ile kitu nataka hadi wewe upack.
Hey, hadi mshakuwa pamoja.
Wewe nakwambia huyu ni bebe wangu huyu.
Wapenzi, mnapendana kumbe. Sasa mlete
Ninampenda huyu.
Penzi ya gani ya?
huyo Slay Queen amuone ili tuweze kuendelea sasa na mambo mengine.
Akimuona huyu si atafendi.
Kwa nini? Kwani akwaje?
Kwani mimi nakaa sura ya ngamia
Hey.
Kwani Slay Queen akwaje?
ama mimi
By the way, ulitaja jina Slay Queen. Maybe she's so beautiful.
na sire
Ukiona mali mwanaume ana invest mpaka kadi zake anacho huko, jua kuna kitu.
Ni mali.
Yeah. Jua hapo kuna kitu. Kwa hivyo
Sasa Slay Queen anakuwa bibi wangapi? Lakini huyu wa kwanza amejitoa, so utakuwa na wawili.
hadi huyu atakanyaga.
Nani akanyaga?
Na hii mdomo yake hii, not
Nani?
Na akiacha mdomo.
unless lakini mkisiana nyamaza tu kwa picha.
Hamna jamani, mimi nina mdomo hivyo. Hebu tutazame, si wawili hapa na mdomo.
Jamani, nashangaa. Hata
Huyu sijui, huyu sasa ndio original. Maybe mimi si original.
Tuseme hivyo. Bontao.
hakuna cha pontao. Mkisii ni Mkisii.
Tofauti iko. Huyu ni Bontown.
Kama umesaliwa Kisii, wewe ni Mkisii.
Wewe ni Boni mashinani.
Wewe wacha nikwambie. Huwezi itwa Mkisii na wewe ni
Unanimaliza.
Akina Mbamba.
hivyo unanifanisha na Embarambamba.
Uko na hiyo tabia. Exactly.
Hebu sasa bro, mimi nataka tu ulete huyo mwanadada ili tuone chenye tutafanya.
Madam, mimi tunaweza kuambia. Unataka huyo msichana akuje ndio mumfanyie mazinga umbwe?
Hakuna kitu tunamfanyia. Ni si mimi namtaka, huyu ndiye namtaka.
Mnataka kumfanyia ushirikina?
Mimi ndo namtaka.
Huyu ndiye namtaka.
Mimi hapa.
Vile mlinifanyia tena mtaka mumfanyie huyo.
Wajua mimi sijakuambia umlete mpenzi wako hapa.
Huyo sasa,
Mimi ndo namhitaji jamani.
Wewe mwenyewe mpenzi wako huyu bibi amesema
huyo mkijaribu kumtachi hivi mimi nitawafira mkundu nyinyi wote.
We.
usiniingilie, sawa?
Nakwambia fact.
Jamani, nakwambia huyu ni kama
Don't try me. Bro, tusi bibi yako sawa?
Huyo msimuguze, huyo
I'm a very bad person nikiamuanga.
haina shida, lakini huyo ukijaribu kumguza hivyo ndio utajua kumbe hadi wewe sio mbaya. Kuna mauru.
Unasikia?
Utajua kuna mauru, watu mauru.
Unasikia? Anajielewa kweli?
Nimelelewa kwa street, so najua how to survive in street.
Jamani, mako. Sasa hivyo nakuuliza.
Huwezi nitishia. Huyo msichana kumuona mtangoja sana.
Ngoja kwanza. Please.
Facebook hata wapi hamwezi muona.
Ninakuuliza hivi,
Uliza.
Umesema umelelewa wapi?
Kwa street.
Nakuuliza street boy.
Mimi ni street boy. Yeah.
Sasa hivyo pesa za mwanamke mwingine ndio zikakufanya wewe ukajidanganya, ukakuja kunidanganya mimi.
Wewe na ye.
Nikaingia box yako, kumbe pesa za mwanamke ndio ulikuwa una nini mimi, si ndio?
Ndio nakwambia.
Sasa saa hizi wacha nikwambie kwa taarifa yako wewe dad. Sijui nikuite nani. Lakini kwa taarifa yako, mimi hapa kwenye niko hapa, hakuna kwenye ninaenda. Kwa taarifa yako, mimi ya mara ya kwanza niko na mtoto wako.
Utaenda.
Hivyo ulinidanganya ukaniweka mimba.
Hey. Usinipandisha hasira, mimi nitakuwekelea slap.
Uniekelea mimi?
Mimi nitakupiga.
Tangu lini?
Nitakuinua na hii mkono moja hii.
Uninue?
Hii moja hii.
Uninue mimi?
Hii.
Wewe unajua Mkisii vizuri wewe?
Nakwambia hii mkono moja hii.
We nyi acheni kupigana.
Utaniweza mimi?
Acheni
Nakuuliza.
Nakwambia.
kupigana.
Nakwambia huyu mwanaume huyu.
Hawa sasa ni nini mbaya na wao?
Huyu mwanaume anataka kuni Utaniweza?
Acheni kupigana.
Unasikia?
Acheni.
Nimekula usinione hivi mimi. Unataka
Unasikia? Unasikia?
Hizi ni gani sasa?
Nakwambia.
Hivyo.
Nasikia?
Wacheni. Wache.
Wewe.
Nasikia?
Wewe.
Piga sawa.
Wataka kuniua?
Nasikia?
Wacha. Bro, wacha.
Nasikia?
Wacha.
Unataka kuniua?
Eh?
Usimpige.
Unataka diwe nikuinue?
Huyu ni bibi yako.
Ndamshika na hii mkono na wewe na hii mkono na niinue.
Hapana. Ah bro.
Huyu ni mapenzi namfanya hivyo.
Nasikia?
Bro, huyu ni bibi yako ujue.
Ni mapenzi namfanya.
Ujue huyu ni bibi yako, sawa?
Usimuone hivyo. Eh?
Ujue huyu ni bibi yako.
Usimuone hata pale watu
Nikasirisha.
Hapana, huyu ni bibi yako.
wanashangaa unapiga bibi nini?
Unapiga mtu amekuzalia.
Muulize, muulize tena.
Wewe.
Nataka muulize wewe. Nani amekukuzalia? Mtoto handsome kama yule mwenye nimezaa. Nakuuliza wewe.
Kwani wewe ndio wa kwanza kuzaa?
Nimekuwa yule mtoto wako wa kwanza anafanana mwenye nimezaa. Unaona vile kwanza anakufanana kichwa ngumu kama wewe.
Hii ghasia mimi nitapiga.
Acha, acha bro. Bro, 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 bro.
Si anakufanana?
Kazi.
Ai, wacha ah.
Nakuuliza.
Hii ghasia mimi.
Nyinyi msianze kuniletea by the way.
Si anakufanana?
Msianze kuniletea.
Eh?
Anakufanana.
Hebu kaeni hapa chini tu.
Kichwa ngumu kama wewe. Muone.
Utaleta huyo ulisema anaitwa Slay Queen.
Ndio tutaachana.
Unajua una cheat. Wewe mabibi wawili bado uko na Slay Queen. Hey.
Baada ya kuna Slay Queen.
Jesus.
Madam, hii kitu ndakanyaga hii.
Mabibi wawili bado uko na Slay
Unakanyagana?
Huyo Slay Queen namuoni.
Queen.
Unakuuliza utakanyagana?
Mimi nayo ni kupromise kama hapana we.
Hii kitu mimi ndakanyaga hii.
Nakuuliza wewe.
Bana.
Hii kitu mimi nitakanyaga hii.
Cho ona. Ona bro. Sikia nikwambie.
Unataka kuniua?
Sikia nikwambie.
Unaniua ili ufiche mali ya wenyewe? Kwa taarifa yako ishaonekana wazi. Ishajulikana.
Hii kitu mimi nitakanyaga hii. Hii kitu na inyamazi.
Ah ah we hapana.
Ishaonekana.
Usimpige.
Ai nyamazi. Tunyamaze.
Ishaonekana. Wewe. Mali ya wenyewe rudisha.
Akiuze.
Kwa taarifa yako ishajulikana.
Hii kitu
Na hakuna kwenye ninaye. Kuja. Kama
wewe
Mimi nimefanya nini?
unajua kuruka. Utaniweza?
Ona ndio huyo hapo. Bibi yako ndio huyo, si mimi.
utakula ngumi yake.
Utaniweza na kuuliza wewe, mpuzi. Utaniweza? Kuja.
Hii kitu umetoa wapi?
Si ni bibi yako, ni mimi nimetoa wapi?
Hii kitu umetoa wapi?
Wewe nakuambia.
Wewe ndio unafaa kuuliza umetoa wapi?
Mwambie apunguze mdomo.
Utamletea Slay Queen.
Hakuna Slay Queen
Nipunguza mdomo wako.
Eh?
anakuja hapa.
Utamletea Slay Queen.
Hakuna kitu inakuja hapa.
Unaleta suluhu kwa namu mlete.
Hakuna.
Kwa taarifa yako nakwambia haki ya Mungu ona tena ruka.
Haki familia.
Hiyo suluhu queen utamleta hapa. Nakwambia.
Hii ndio unaita bibi.
Fanya hivi.
Bibi, si mimi, kwani si mimi ni bibi?
Eh? Hii ndio unaita bibi.
Ama nataka nirudie kwa
Si umelipia mahari?
Mahari gani?
ashalipa mali. Ushalipa.
Hiyo nimelipia mtoto, sijalipia hii ghasia hii.
Umelipia mtoto.
Jangiri kama hii.
Wa?
Hii inakaa mbarambambamba hii
Umemlipia.
Guys, hizi ni gani sasa watu wanafanya hapa?
inakulipia.
Hii ni mapenzi namfanya, si ati ni kitu kingine.
Mi kwanza nitatoka hapa nitaenda.
Oh, ni mapenzi na wafanya.
Ni mapenzi.
Nitatoka hapa nitaenda.
Hiyo ni mapenzi, si kitu kingine.
Ni mapenzi na wafanya.
Mapenzi gani na hii kitu iko na mdomo hii?
Hiyo nakwambia hiyo ni mapenzi. Nakwambia. Ona, ona mapenzi tu, ona. Ona mpaka ananibeba. Jamani! Onani jamani.
Wewe. Ushai wewe.
Unaninyonga?
Ulinyonga mwisho lini wewe?
Unaninyonga?
Eh?
Ananinyonga.
Unasikia?
Ananinyonga.
Wewe unaumiza.
Hmm?
Wacha.
Ananinyonga.
Wewe.
Wacha kunyonga.
Unasikia? Huyu ndau hapa.
Wacha kunyonga.
Hii ndau hapa.
Wewe, wacha.
Hii ndau hapa sasa hivi.
Jamani mapenzi kisungusungu.
Hii ndau hapa.
Jamani. Jamani nakuuliza, nakwambia.
Hii ndau hapa sasa hivi.
Jamani naweza nifanya mapenzi nafanya unaniua wewe.
Kwera kabisa.
Hiyo ni mapenzi. Hiyo si kitu kingine. Hiyo ni mapenzi anafanya kuniua.
Ingia hapa. Bloody fucking.
Hakuna kwa kwenda. Mapenzi jamani, hiyo ni mapenzi.
Kwera kabisa malaya wewe.
Nawaambia jamani. Jamani hiyo ni mapenzi namfanya hivi. Muone.
Hii ni kitu gani hii sasa hii?
Jamani mapenzi, nataka kukuona vizuri.
Hii nilikuwa naangalia wapi nikitongoza vitu kama hizi?
Unanionaje? Unanionaje na
Vitu kama hizi nilikuwa naangalia wapi hizi?
Anakuuliza una mwanaje?
Unanionaje?
Hii ni pussycat.
Mimi na Slay Queen nani anaonekana bibi?
Wewe ni pussy. Fuck you.
Nakwambia kwa taarifa yako. Mimi mwanamke bomba nikakusaidia mtoto mweupe kama wewe, msenzi mpuzi. Nani amekukusaidia mtoto anakufanana?
Hebu kataza hii kitu hii.
Chinga wewe.
Kataza hii kitu, ni mwanamke mwenzako, kataza hii kitu hii.
Huyu ni mapenzi tu.
Mimi hii nitaua.
Hii ni mapenzi namfanya hivi, si kitu kingine. Hiyo ni mapenzi. Muone.
Madam, hebu naweza enda.
Muone kwanza. Unaenda wapi? Hakuna kufanya unaenda. Wewe ni mpenzi wangu.
Utafute barabara yako mahali naenda.
Tunaenda barabara moja, tunapatana.
Kwa nyumba tusipatane. Nisikupate huko.
Kwanza tunaenda barabara moja.
Na nani?
Kwanza ni ngoja. Simama hapa.
Kanyaga hapa.
Nakanyaga. Sina kanyaga. Nimekanyaga. Kuja. Kwanza tunaenda wote sisi nyumbani. Kwanza mimi huyu nampenda kama kitu kingine. Hiyo ni mapenzi tu.
Unapenda nani?
Si ni wewe?
Sasa unataka kupiga ngumi
We.
Kwani si ninakupenda?
bro. Si ukipiga ngumi utamaliza.
Nakupenda wewe.
Unataka kupiga mtu amekuzalia mtoto.
Hii kitu hata nikuhurumia na hurumia hii.
Upige ngumi mtu mwenye amekuzalia.
Ingelikuwa ni mwanaume hii.
Mapenzi tu ndio inafanya hujaniua.
Ingelikuwa ni mwanaume hii.
Ungekuwa si mapenzi ungeniua kitambo.
Madam, ambie mtu apunguze mdomo huyu.
Lakini juu ya mapenzi hujaniua. Mbona nini? Mapenzi tu.
Sura mbaya.
Sura mbaya. Hey, mimi. Sura mbaya na nakuzalia mtoto mwenye anakufanana.
Sura mbaya kama barabara za kwenu.
Nani? Hata bibi mkubwa atakuzalia mtoto mweupe kama wewe.
Kwera kabisa, sienzi wewe.
Mimi nimekuzalia mtoto mwenzangu mpaka kichwa akili ni zako, muone sura.
Mala. Kwera kabisa. Fuck you.
Kichwa yenyewe mnafanana, macho mna hata mtoto mkubwa hajafanana na wewe.
So, guys, I'm tired of these people.
Muone.
I'm tired. I'm really tired. Sitaendelea kufanya huu upuzi hapa. Mimi chenye nitafanya, mimi hata nikitaka huyo tupate huyo mwenye anasema Slay Queen, we can do that. Daktari is capable of doing all the everything. Ako anajua kazi yake. Sisi tukimhitaji tutampata. Hao watu wafanye vitu zao, mimi sina haja. Mimi mtu mwenye nafaa kushughulikia ni Cynthia. Only Cynthia ndiye alinipa kazi. Ndio maana nazunguka zunguka nikifanya. Acha guys nitulie hapo and let me go home. Nione chenye nitafanya, nijipange, nene nitafute Cynthia. Tunafaa kukutana na daktari leo. Tuone mambo inakuwaje. Anyway, thank you for always coming back to watch my video and make sure you subscribe. Tell me what you think about this video.